Ubavuni mwetu hapa tuko na jamaa wa kwani ni nini?
Eh.
Mwamba braza, nafikiri naweza sema pia ni mhubiri fulani kwa njia moja ama nyingine.
By the way.
Jamaa ambaye naomba sana Bugatti.
Aha.
Sijui Bugatti limkosea nini bwana. Huyu mwamba nafikiri pia kwa yeye kuwa pasta wa mchongo, stori za Changamwe pia itabidi atuambie stori za Changamwe ni gani, lakini hapo tutazungumzia hapa kubwa kubwa, lakini anajulikana kama DJ Shiti.
Naam. All right.
Wacha kuna wale ambao hawamjui.
Kuna watu wameongea, wamepiga simu by the way, kina Isaiah wanasema kwamba Ibrahim wanamsikiaga tu, sasa wanataka kumsikia live.
Kabisa.
Naam.
By the way, tupo live kupitia mtandao wetu wa Facebook hapa. Kaklini kwamba unafika pale unaonyesha tu upendo mwingi, makopa kopa yote kama kawaida. Bila kusahau kwamba ni comment ambayo utakuwa unadondosha, sisi tunaisoma tunatiririka nayo.
Aha.
DJ Shiti, mambo vipi?
Yo, poa sana.
Ah.
I say uko na vibe.
Hiyo ni DJ Shiti hapa aka Silvanus Fandili. Na leo niko ndani ya Swahili Pot. Kama usikii Swahili Pot, nimekulaani.
Ah. Nakulaani siafu zikutembelee.
Siafu zikutembelee usiku.
Bwana, huu ni mwamba ambaye unajulikana sana kwa misemo misemo yako.
Yeah.
Utapata kuna shetani ya kulembe uso kila asubuhi ukiamuka.
Yeah.
Ah.
Unapata sijui kolokolo nyanye.
Ah.
Yeah.
Hii misemo, how do you come up with them by the way? Manake ni uhalisia ambao unazungumza by the way, ni kitu ambacho pia kiko ndani yako.
Yeah.
Unachukuaga muda gani ama unachukua nini kinakujia kile ndo una come up na misemo kama hiyo?
Ah, ni experience tu.
Ah.
Ukifanya kitu ni experience na perfection.
All right.
All right.
The moment unafanya kitu perfect na ukuwe na experience yake,
Ah.
Okay.
kama nyi vile mnatangaza saizi kwa mtu mwingine nakaa kitu rahisi sana.
All right.
Yeah.
Simply because mmeiperfect na mko na experience.
All right.
But si kitu rahisi. Ni kupenda kitu unafanya tu. Mtu mwingine akiona itakuwa kirahisi. But ni experience 10 years si kidogo
All right.
Yeah, sio kitoto.
kwa game. Yeah. More than 10 hata.
Very true.
All right.
Yeah.
Okay, sasa ni sawa nikisema DJ Shiti kwamba muonekano wako ama kitu ambacho kilikutoa kama DJ Shiti ni ile The Real House of Kawangware ile pale na kina Micheleti, kina Trufena.
Kina Njugush.
So ile ni sawa nikisema kwamba ile ndio ilikutoa kama DJ Shiti.
One thing ambao watu hawajui ni as much as unaweza, ni nguvu ya online ndio
Naam. Okay.
All right.
ilinitoa. So ilikuwa ni rahisi, ilikuwa ni home sababu nilifanya clip alafu ika
Ikavuja.
kuvuja ni
Yaani ilisambaa.
Ikaleak.
nilifanya tu clip, so ilikuwa ni rahisi watu kunitafuta kunipata pahali. Sema as radio presenter saizi
All right.
Yes.
inaweza kuwa poa sana ukiwa unafanya pia vitu zingine unajisukuma, ndio mtu akikutafuta na kupata na anakuanga wapi huyu.
Yeah.
By the way, yeah.
So mtu anapata anakuanga kwa show fulani.
Yes.
Unlike kama hauna ground hiyo, hauna place, mtu anaweza kutafuta kupate. So ni online. Si ndio the first artist wenye tulikuja na online sasa vizuri.
Okay.
Labda sasa nijue kutoka kwako maana.
But ile ilinifundisha vitu mingi in terms of production na professionalism, na ikanileta karibu na corporate, kwa sababu online kuna ratchets pia.
Yeah. All right.
Okay.
Lakini ukikuwa somewhere kama Swahili Pot inakuwa rahisi corporate kutrust.
Ah, kweli sana, kweli sana.
Yeah.
Tuongee kuhusu hao ambao wako online. Naweza sema pia ni mashabiki ambao wana comment moja mbili tatu.
Yeah.
Upendi sana comment ambayo crap. Hauipendi sana. Ni kitu gani labda kile ambacho unaweza ambia yule ambaye anafanya content na anapata majibu ama ya kufedhea fedhea kama hayo?
Au si concentrate na negativity. I just block, na kwa sababu utapata ni mtu hata opinion yake haimatter.
All right.
Okay.
Mtu opinion yake ina matter, always anawekaga vitu positive.
Yeah.
Unajua kuna kazi mingi imefanywa hapo, uliamka asubuhi, umefanya research, DJ number 1 pale amefanya research ya vitu anafaa acheze.
Very true. Exactly. All right.
So kitu tu inafaa kukomentiwa hapo ni positive Positivity tu.
Yeah, positivity.
Hakuna room ya negativity.
Okay.
So usifai concentrate nazo.
Yeah. Talking about negativity na positivity, ningependa kujua labda unapenda sana kusema hizi stories za Changamwe. Uko na mahusiano gani wewe kati ya wewe na Changamwe ama na wana Changamwe?
Ama kuna nyakufiala huko Changamwe bana.
Tuweke wazi tu.
Mimi by the way, kitu watu labda wajui ni budangu akifanya railway.
Ndio.
We used to live in I was born there.
Oh.
National Housing.
Okay.
Na tulitoka huko kama niko primary.
Okay.
Tulipigwa transfer tukaenda Nakuru.
Okay.
Na Changamwe sasa kuna watu wa Changamwe wa kitambo watakwambia kuna place kama Kisanga.
Ah.
Ah.
Na kuna stori za ajabu ajabu tu, stori za jaba sasa zinakuanga nyingi sana huko. Stori za, unajua Changamwe iko out of town.
Yeah, very true.
Ni mainland, si ndio?
Yeah.
Sasa vitu nyingi, kuna watu wavukangi hata hiyo bridge labda wakuje huku. So vitu ziko huku town.
All right.
So yeye anaongeaga based on inaitwaje, rumors.
Okay.
Na hawana vitu anaongeanga hazina nini. Watu wenye wako mainland vitu wanaongea about island
Yeah.
Si za kweli.
Ni tofauti sana.
si za ukweli, haziko, hazina nini,
Hazina umaana fulani.
Aziada.
haziada.
Sasa DJ Shiti, kwa haraka sana, wewe mwenyewe how do you feel ukiona kwamba watu wengi sana wanaweka ugali katika meza kupitia sauti yako, wanakuiga sauti yako na pia wanatumia sana sanaa yako katika pia kugain followers? Ukisikia huyu jamaa anaiga kama DJ Shiti pale, amepata followers wengi sana, wewe una feel vipi?
Yeah.
Manze ni love kubwa hiyo.
All right.
Ni love kupata kupigiwa masimu na watu tu wakugotee, kupigiwa what do you call, kupigiwa simu na watu wakugotee, watu kufanya ni love.
Ndio. All right.
So kama inaweza msaidia, kama anaweza kulia,
Ndio.
Yes.
manze ni kitu great sana.
Ah.
Unajua Munga, kabla tuondoke ama tupate kopo la maji, kuna msikilizaji mmoja amesema kwamba anatamani sana DJ Shiti apige ile nyimbo ya Otile Brown alivyonipenda ile.
Ndio.
Unajua kuna ile verse anapenda kusema
Unajua kubembea na sauti sio?
Kidogo bwana.
Haya, uwanja ni wako DJ Shiti.
Ina maana gani wena msichana mrembo dunia nzima nakupendi alivyonipenda yule. Unataka kunikosanisha na Jacob?
Bwana DJ Shiti yuko ndani hapa mjengoni, msikilizaji, ukizingatia kwamba unakuja tu moja kwa moja kwa nambari yetu ambayo inakuhusu zaidi ya 0700917917.
Yes sir. Naam.
Unakuja unawakilisha mtaa, unawakilisha hood, bila kusahau kwamba unasema tu kama uko na lolote lile la kumuuliza wale wengi ambao walikuwa wanamngoja kwa hamu na gamu, yupo mjengoni kwa ajili yako msikilizaji.
Yes sir. Bwana.
So niko by the way reason niko hapa bado for 2 days.
Ah.
Kuna project nilikuja hapa, nililetwa huku na ndugu yangu moja anajulikana kama Baba Shanaria.
All right.
Tajiri.
Evans.
Ala.
Evans Were Baba Shanaria
Okay.
All right.
ndio alituleta huku na alitulipia ndege.
Hai.
Ah.
Akatuchukua airport na heshima.
Mungu ambariki, Mungu ambariki.
Mungu awabariki. Ni mtu ambao watu wengi hawajui kurespect art.
Huwa tunamwombea.
Okay.
Watu wengi hawajui kurespect wasanii, watu wengi hawajui kurespect radio presenters.
Yeah.
But not knowing that art kama nyinyi, hii ndio kitu mnakula nayo.
Yes. Very true.
Na naombea Mungu sana mfutwe kazi Swahilipot, mpate kazi CNN ama mpate kazi BBC.
Inshallah nyingi.
Nawaombea mfutwe mpate kazi BBC.
Inshallah, inshallah, inshallah. Mungu akijalia.
Yeah, so yeye ndiye alituleta huku. Kuna project tunafanya ya Shanaria, ni kama celebration kwa sababu Shanaria amekuwa nominated kwa the best talented 100 kids worldwide, na atakuwa anapatiwa award yake kwa ni UK,
All right. Okay. All right. Okay.
Okay.
kwa parliament ya UK.
Naam.
All right.
So vile alione hiyo kitu ilifanyika, ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, akaniambia nilikuwa nataka ukuje, nikakuja nikaingia jana.
Yes.
Manze ametukaribisha poa, tupeleka tumekula una. Bana tumekunywa maji ya tamu, sharubati.
Tuanzie hapo tukiregea baada ya mapumziko, manake ni upendo mwingi kutoka kwa mashabiki.
Unajua pwani, mwanzo umesema kitu gani unapenda sana pwani?
Una.
Unapenda sana una.
Yeah.
Talking about upendo, love kwa ujumla, labda kwa wale mashabiki zako ambao wako pwani na pia wale ma content creator wenzako, nimeona umehang na baadhi yao hapa pwani.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna moja kati ya comment ambayo ilikuwa uko naye Dazlah Kiduche pale kando, alafu ukasema yule ambaye alifanya naye kazi ya Kide Kide
Yeah.
Naam.
Yeah.
anaitwa Subaru.
Oh, Suzuki.
Suzuki.
Ah, no, it was just a one way ku represent culture.
All right.
Okay.
There are those people wenye walitangulia kwa whatever is doing right now.
Okay.
Hata in comedy there are those people walitangulia kwa hii comedy tuko nayo.
All right.
Wakina Abdalla Moi, wakina Nyambane, wakina Kokoro,
Yes. Oh yeah.
Mogaka.
wakina Mogaka, wakina KJ,
Naam.
Ndio.
Tony Njuguna. Hao ni watu wali pave way ndio tukuje. So hiyo culture same ina apply kwa music. Lazima artist wa saizi ajue kuna watu walikuwa hapo waka pave way.
Yes. Walikuwepo.
The likes of Suzuki and Risasi, Prince Adio, nani, Nyota Ndogo, Kinsting na Bedbug, ni watu walipave way music ya Mombasa ikajulikana.
Yeah, malegendari. Yes.
Okay.
Ndio hao wakina Dazzler wakuje na wakina Echo,
Wakazalishwa wote.
Echo 254, yeah.
wakina nani, wakina
Wakazalishwa.
Very true.
Shanaria.
Asante sana. Lazima utamtaja. Unajua one thing by the way, sisi pia tunatarajia, mimi ni fan wako sana.
Yeah.
Ukizingatia kwamba DJ Shiti mpaka saa hii nangoja clout yako lakini bado sijapata kwamba Shiti mwanamke wake ndo huyu hapa leo ameenda katika hoteli fulani ama Shiti amepatikana mwanamke fulani kama vile wasanii wengine wakubwa wanafanya. Lakini mpaka saa hii hatujaona chochote. So siri yako ni nini?
Wewe si mtu wa makikikiki nini?
Si mtu wa makiki kabisa.
Sasa unajua sasa mimi tena ni professional artist.
Ah.
Na si ati mtu anafanya kiki si professional artist.
Yeah.
Sasa na mimi watu wana look up to mimi ni wengi. Watu walianza kama nilikuwa hosi majuzi.
All right. Ndio.
Nilikuwa nimepeleka babangu hospitali na daktari alikuwa anamtibu akanambia alianza kumuni watch akiwa class 7.
Yeah.
So you can imagine huyo mtu tena akisikia ati sijui unapatikana na suruali ya nani wapi, itakuwa ni mimi ni commander kwa whatever anafanya
Ah. All right. Yeah. Of course.
Okay.
na siwezi show any sign za kuogopa. Kunajua kwa jeshi hata commander akilemewa bado anafaa kuonesha jeshi yako strong.
Yes.
Sasa clout si kuna watu zinawawakia, lakini mi naamini kwa job sana.
All right.
Ukijengwa na job kama saa hii tuna trend na tuna trend na Kamamu, ni job.
Kabisa.
Ukitrend na job unakuwa uko fiti than mtu mwenye ame trend na hiyo mambo ya
Kiki kiki. All right.
ukweli wa mambo sasa.
Uhalisia ule uliopo.
Kuna watu wanakaa nazo yes, lakini ujue you will have to kuifanya. Kama uliletwa na kiki ya dem, ati wewe mna date na fulani, ujue uta maintainingi tu hivyo.
Yes.
Ukiachana na huyu utatafuta tena socialite mwingine, utafute hivyo.
Mwingine. Yeah, very true, very true. Yeah.
So that's the, hiyo ndio kitu. Lakini kama ulikuja na kazi, kama radio presenter mnoma, kama
Yeah.
Chapa kazi.
DJ mnoma pale, hiyo wewe sasa mimi mzigo niko nayo ni kupiga kazi tu sasa.
All right. Lakini hizi content zako ambazo unazitengenezea, kaka, kuna moja ambayo nilipita nayo katika pita pita zangu, ilikuwa ni moja kati ya content ambayo naipenda zaidi. Ulikuwa unazungumza na mtoto wa kike kwa simu, alafu uko kwa mazingira duni sana, yani wewe ni uko ghetto, alafu kuna yule mtoto wa kike yuko mahali kama ako mahali fresh yani.
Australia. Ila alishoot Australia, alishoot Kenya.
Oh, uhalisia.
Walishuta Australia.
Okay. Ni content ambazo zipo zinafanyikaga. Maanake mimi si mara moja nimemdanganya mtoto wa kike labda ni kitu fulani, lakini wewe kuna ubunifu mpaka content ushai nini inaitwaje, inaitwaje token.
Token ikalia.
Unajua sisi zitumii sana.
Akasema ni gari sijui na reverse.
No, akasema ni oven.
Oven.
Nisema ni house alarm. Ni anytime you do something based on real life situation, you will never go wrong.
Yeah.
Anytime unatangaza based on real life situation, watu watastick kwa show yako kwa sababu wana relate.
All right. Okay. Yeah.
Huwezi toka tu from the blues uanze kufanya vitu ambao huwa hata watu hawaongei hivyo, watu wa relate nayo.
All right. How I relate.
So ni research alafu na kupatia watu kitu wana relate nayo.
All right. Nafikiri muda unatupatia au sio?
Na grace pia na neema pia.
Mtu muda Mama.
Nitaambia watu nini? Lakini sasa naona muda umetupa kisogo by the way.
Kabisa.
Maana kuna wasikilizaji wengi sana wangoja habari, lakini pia tukimalizia kwa haraka sana DJ Shiti pale, pengine wasikilizaji wako tuambiaje wa Mombasa?
All right.
Tukimaliza kabisa, tukifunga, wasikilizaji wako utaambiaje wa Mombasa ambao wanakusikia?
Wasikilizaji wa Mombasa, kitu nitaambia tu ni tuendelee kudumisha amani, tuepuke siasa mbaya, tuepuke yani mbali na yote ukabila ni ufala, acha tuanzie tu hapo.
All right.
Asante, asante.
Ah.
Kitu ya kwanza watu wa Mombasa, endeleeni kudumisha Amani na umoja ile imekuwa tangu miaka yote. Kwa sababu Mombasa ndio mahali huwezi jua kabila ya mtu.
Alright.
Kama wewe si ni Mluya Lurambi tu ndugu yangu.
Huwa naficha watu, mimi ni Mswahili huku. Ushaharibu.
Lakini
Bani.
Waswahili wako mpaka Mumias, Mnazi Mmoja kwetu Waswahili wako.
Wamejaa.
Na Bongo Mumia aliwakaribisha kitambo sana. Unaona? Lakini Mombasa huwezi jua, hata kama usingeniambia, naona uko mpaka na sigda kwa kichwa, singejua ndugu yangu.
Yes.
Sasa Mombasa huwezi jua tribe ya mtu.
Yeah.
So kitu ya kwanza endelee Mombasa, mimi ningeomba waendelee hivyo hivyo kupigana na ukabila.
Alright. Maridadi.
Wakuwe mfano kwa watu wengine huko nje. Kama Otile Brown si anaitwa tu Jacob Obunga ja Kisumu, lakini mtu hawezi jua.
Okay. Hawezi jua, yes.
Mtu hawezi jua, mtu anajua tu ni Mswahili fulani.
Si ndio?
Unaona?
Kabisa. Bwana msikilizaji.
So hiyo ndio tunaweza sema na siasa mbaya watu wachane na.